The rest of our life. Kifuani lala na usinzie, kifuani lala usinzie, baby lala.
Baada ya msanii kutoka Tanzania Harmonize pamoja na Abigail Cham kuona kwamba wimbo yao ya Lala video official haikuweza kufanya vizuri, wameanza kuja na video nyingine ambayo wameweza kupost kwenye YouTube channel yake Harmonize, ambayo kiukweli imeanza kufanya vizuri, kumaanisha kwamba Harmonize bado anajiamini, kwa sababu alikuwa amesema hii ni video ambayo anaamini itaenda international, na akaweza kushoot video na hiyo video haikufanya vizuri, so anaamini bado hiyo audio ikitengenezwa vizuri itaweza ikatengeneza video nzuri ambayo itaweza kuenda kimataifa. So Harmonize ameenda pale akaweza kushoot video nyingine inakaa kama ya kiharusi hivi, na akaweza kuipost tena kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona audio hiyo wimbo mpaka sasa hivi kuna 3 weeks na iko na more than 1.1 million views. Alafu akuja akatoa official video ambayo iko na more than 485,000 views on YouTube, na sasa hivi ameweza kutoa sasa official video sasa ambayo ameitoa challenge ya nyingine ambayo sasa hivi imeanza kufanya vizuri tena kwenye mitandao ya kijamii. So tunaamini hii wimbo kuna uwezekano ifanye makubwa kulingana na venye Harmonize ameamua kuipush na nguvu yake yote. So tumeona hii mtindo ya wasanii kuweza kutoa ya kwanza, anatoa audio kwanza, ikishafika milioni anakuja na release video tena anarudia kutoa video nyingine. Imekuwa ni trend ambayo wasanii wameanza kuitumia sana. Kwa mfano Zuchu, wimbo yake ya Amanda alitangulia kutoa audio. Baada ya kutoa audio akatoa video ya kwanza, akakuja akatoa video ya pili na hata ya tatu, na akaendelea kutoa. Kumaanisha wasanii wakiona wimbo yao ni nzuri na ni hit, wanazidi kuitengeneza nayo pesa mara mara tofauti tofauti, mara nyingi I mean. So ni trend ambayo imeanza majuzi na imeanza na Zuchu, na kuna wasanii kadhaa wa kadha ambao wamekuwa wakifanya the same. So sasa hivi hii wimbo ya Abigail Cham na Harmonize tunaitarajia kwamba ni wimbo ambayo itafika kimataifa kulingana na venye Harmonize ameamua kuimarket, ameamua kuikalia serious hivi, na tumeona Harmonize mpaka anamsifia Abigail Cham akisema kwamba Abigail Cham ndio msanii mkubwa hapa Afrika na East Africa. Ameweza kuweka Nandy kando pamoja na Zuchu kando, hawatambui kwa ukubwa, na ila anatambua Abigail Cham. So maoni yako ni yapi? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.